Hivi mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Msigwa anaomba radhi leo kwamba jamani, mzee Kinana nisamee, nilidanganya watu kwamba yeye ni mwizi, na watu wote wanamwamini yeye ndiye mtu. Yaani mtu tena kaongea bungeni, sehemu ambayo unaapa kuongea ukweli. Unaapa kuongea ukweli. Kaongea mzee Kinana mwizi. Leo anaomba msamaha. Tena anasema ametumia neno gumu sana. Alifanya vile kwa sababu za kisiasa na kizandiki. Alisema uongo kwa sababu za kisiasa na kizandiki. Kwa hiyo kwenye kusema kwake huwa anaongea kwa sababu za kisiasa na kizandiki. Siasa hiyo ili nani msaidie? Yeye na chama chake. Against nani? CCM na chama na serikali yao. Hesabu ndogo. Haihitaji hata mtu asome darasa, sio awe na elimu kubwa, ndogo tu. Sasa mimi leo na huyo sasa ndio mjumbe kamati kuu, kamati ndogo. Ndio anakaa na mwamba. Alafu mimi nibaki chama hiki. Niwaombe sana Tanzania. Niwaombe sana Watanzania. Niwaombe sana Watanzania nchi nzima. Tuweni makini sana na hawa watu walaghai. Tuweni makini sana. Tuweni makini sana. Hii nchi inatakiwa iende mbele. Nchi inatakiwa isonge.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka. Na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.